Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mtandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na Juma Lokole na video ambayo Zari the Boss Lady, Mama Dangote na Uncle Shamte walikuwa wanaongea kwamba Disemba wanakuja kwenye Krismasi, wanakuja Tanzania. Sasa Juma Lokole jinsi alivyoandika caption, watu wengi wametafasiri kwamba ni kama vile mwenyewe anafurahia ujio wa Zari kwa sababu Zuchu ni kama vile hamuelewi. Anaamini kwamba watu wanaamini kwamba Juma Lokole anampenda Zuchu kama tu mwanafamilia wa WCB, lakini si kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, kwamba huyo ndio awe shemeji yao kama au awe bosi, kwa sababu kwa mfano ikitokea Zuchu ameolewa rasmi na Diamond, basi atakuwa ni mtu ambaye atakwenda kuwa anakagua miradi ya WCB, miradi ya Wasafi FM, kila kitu zote atakuwa anapita yeye, na huyo atakuwa wanamuita bosi. Sasa huenda Juma Lokole anamuona kama vile wanamuona vile Juma Lokole anampenda Zari, ndo angekuwa bosi wake. Yaani bosi anakuja kukagua ofisini, anakuja anapita pita anaangalia, alafu ni Zari the Boss Lady, lakini sio Kazuchu. Wanakachukua labda ni kadogo, alafu akendani kuwa na bosi wao. Lakini Baba Levo ni mtu ambaye huwa anampenda sana Zuchu na anasema kwamba atahakikisha Zuchu anaolewa na Diamond Platnumz no matter what. Yaani atafanya juu chini Zuchu aolewe na Diamond, na anamhakikishia Zuchu hicho kitu kitafanikiwa. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Mama Dangote akiwa anaongea na Zari the Boss Lady, na Juma Lokole akaja akaipost kwenye page yake ya Instagram na akaandika hapa caption, na watu wanaendelea kumpa pole Zuchu.
Anakuja
Baba amesema anakuja Christmas.
Christmas, bora waje.
Mbona mbali Christmas?
Stay in spa. Tell you are still in school. Tell people you're still in school.
Sister T.
Sister T mwenyewe anajiziba, anajificha. Jana anakuja
Baba amesema anakuja Christmas.
Christmas, bora waje.
Mbona mbali Christmas?
Stay in spa. Tell you are still in school. Tell people you're still in school.
Sister T.
Sister T mwenyewe anajiziba, anajificha.
Kama vile tukaangalia video, Juma Lokole akaja akasema kwamba chuma, anasema kwamba chuma kinaingia Krismasi na watoto mjipange mapema kisaikolojia wasiompenda. Halafu akacheka sana kama nawaona. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu changamka upate mapacha na imani utaaminika na utamiliki Diamond na utaimiliki Wasafi na familia nzima na watoto wako, la sivyo utazidi tu kuteseka. Wanasema kwamba kashasikia Zuchu kaitwa mke basi hakaliki huko, yani wala hatulii. Mara ajipostishe video akiwa na watoto nasikiza nyimbo za Diamond, mara yuko bize anafundisha watoto kucheza kama Diamond. Yani kikubwa tu aongelewe. Yani kikweli Zari huwa anateseka kumwona Diamond akiwa kwenye mahusiano na mtu mwingine, kwamba yote haya ni kwa sababu tu Diamond Platnumz kasema yupo kwenye mahusiano na Zuchu, ndio maana Zari anapambana kila siku aweze kuwa karibu na Diamond. Mara sasa hivi anajipostisha videos akiwa anasikiliza nyimbo za Diamond Platnumz ili aweze kutrend. Akija kuwatukana, jamani, mimi simo. Unasema kwamba chuki isikufanye uwe kiziwi. Sikiliza kilichoongelewa hapo. Baba yao akasema watakuja lini? Akasema kwamba baba yao ndo wamesema watakuja Krismasi, anawataka, na sio Zari ndo kasema waje, ila Diamond ndo kawataka watoto waje Krismasi. Wasema sema wewe mwenzangu maybe sijakuelewa, chuki za kijinga hapo, Zuchu anahusikaje? Wasema sasa Zuchu kuitwa mke ndio watu wasifanye yao, punguzeni makasiriko, wale ni watoto na Diamond anawataka ye mwenyewe na sio Zari. Wasema kwamba hebu tumia akili na wewe, aliyeposti ni Zari. Wangekuwa wanamheshimu Zuchu wasingerekodi na kumruhusu Juma aposti. Ukiona familia inafanya hivi, ujue familia haijamkubali, unatumika tu kama Hamisa alibeba mpaka na mimba na akabeba mpaka sinia la keki na sare wakashona, lakini mwisho wa siku alipigwa chini. Wasema kwamba wa kwanza Zari Kwanza Zari angemtaka Diamond, kwani angeshindwa kurudiana naye? Alafu hapo si unasikia kabisa bibi yao ndio anauliza wanakuja lini, na Zari anasema kwamba baba yao kasema wanakuja mwezi wa 12 Krismasi. Wasema ila akili za wabongo bana. Kwa hiyo unadhani matajiri wanatembeaga bila mipango? Hapo kapangilia muda mrefu, ninyi mnafikiria eti ni kisa tu Zuchu. Diamond ameweka ratiba ya mwezi wa 12 kukutana na watoto wake waje Tanzania, na Zari ameshalipangilia hilo. Kwa hiyo nyinyi acheni ujinga kusema kwamba kwa sababu ya Zuchu. Wasema wajue wapi hawa ni wale wa kukurupuka tu. Okay, wanasema kwamba maji yalikuwa ya shida siku Zuchu kambusu Diamond mdomoni. Maskofu na mashehe wakaenda kupiga maombi, maji yarudi, mvua zinaanza, mnamuita Zari tena. Jamani, mambo tutapona kweli huu mwaka? Mbona sielewi? Asema ukweli mtupu, Bi Sandra anampenda sana Zari. Yaani ni wazi anavyoonyesha mapenzi juu ya Zari licha ya kuwa ana wajukuu zake. Yaani huyu mama nalipenda sana tabasamu lake juu ya Zari. Yaani kikweli anampenda sana Zari miaka yake yote. Hakuna mwanamke anayependwa na Mama Dangote kama Zari the Boss Lady. Wasi kama Nyanya Rukia aje tu achukue pesa za matumizi ya watoto akimpikia Simba na mke wake, akimpikia Simba na mke wake Zuu. Okay, kwamba Zari aje tu Bongo aanze kufanya mapishi au anampikia Zuchu, anampikia na Zari na Mondi na watoto, kwa sababu sasa hivi hana nafasi tena kwa Mondi. Mwenye nafasi hiyo ni Zuchu. Wanasema kama maskini Zuchu akavumilie tena, maskini akafichwe kama Panado, akafichwe kama vidonge vya ARV. I say hadi namwonea huruma. Kwa nini umejiingiza kwenye familia hii wakati unajua kabisa huyu mwamba ana wanawake rukuki? Kwa nini umejiingiza na wewe kwenye hii familia? Huyu anasema kwamba nyie nawapenda hawa, si Mungu ajalie ikawe heri tu jamani, maana wanapendezana mno. Mondi na Zari miaka yote hii kapo itaendelea kuongelewa. Toka wameachana hawajawahi kukatika kwenye midomo ya watu, wanaongelewa kwa sababu ni mastaa, halafu wanaendana, wanapendana pia. Huyu anasema yangu macho kama naona Insta imepoa, aacha mambo yanoge sasa. Zari anatia timu, mambo yanakuwa ni baraa. Wasema watoto Waislamu, mambo ya Krismasi yamefikaje jamani? Mambo ya Krismasi yanafikaje wakati sisi ni Waislamu? Watu wasema kwamba Krismasi bana huwa inawapitia watu wote, kwa sababu unakuta hata kama wewe nyumbani nyinyi Waislamu alafu upiki wali, watoto wanasikia majirani pilau, basi hiyo siku mtoto ataenda kulofa. Wasa kama sasa anakujali, sasa anakuja kufanya nini? Ila huyu mama hebu atulizane na mpenzi wake huko. Yaani yeye akishasikia tu Diamond amepata mwanamke mwingine, kuto kuanza kujipendekeza kwenye hii familia. Mbona zamani tulikuwa tuone hizi video? Mbona zamani tulikuwa tunaona kimya kimya tu? Haya mambo mimi sipendagi kabisa. Wasema kashaona katajwa Zuchu, basi roho imemtararika, hana amani kabisa. Kucha kutwa anatamani kujua Zuchu amempa nini na Baba Tifa. Ndio maana ameamua kufunga safari kutoka South Africa aje Bongo kuangalia ni nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kimemfanya Diamond adate kwa Zuchu. Jamani, hizo ni comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini, mimi nitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Mimi naitwa Kelly, kazi yangu ni kusogezea update zote kwa wakati. Ciao.